Akaniambia amevutiwa na mchezaji mmoja wa Sfaxien anaitwa Bala Musa Conte.
Musa Conte.
Nikamwambia bwana, kwa taarifa nilizozipata ni Simba wanamhitaji. Fadlu Davids alivutiwa na kiwango chake, yule ni kiungo wa ulinzi.
Ah. Mm.
Yeah, kiungo wa ulinzi. Leo tumeona pia kuna baadhi ya vyanzo vya habari vimeandika kuhusu hii issue na watu wengi wamekuwa wakituuliza hii ni true.
Ndio.
Simba wamevutiwa na kiwango chake.
Du.
Yeah, anacheza Sfaxien na wanaweza kumpata huyu mchezaji kwa sababu Sfaxien unajua saizi hawako vizuri kiuchumi.
Ah.
Mm.
Yeah, kuna njaa kali pale.
Mm.
Ulimuona yule mwanaume ana umbo kubwa hivi ana miaka 20.
Mm.
Alipambana sana katika ule mchezo wa juzi kama unakumbuka. Mechi zote mbili pale katikati alikuwa anawatibua kina Yusuf Kagoma vilivyo.
Ndio. Mm.
Sasa Simba wanamhitaji yule kiungo.
Yule black yule.
Yes.
Mm.
Na anayemhitaji ni nani unajua?
Mm.
Ni kocha Fadlu Davids. Na kama hiyo haitoshi, kwa jamaa mmoja anaitwa Musa Ibrahim, nilimuuliza, ni mtu kutoka Guinea.
Mm.
Mm.
Anamiliki moja ya klabu. Kwa wakati alikuwa anamiliki ile klabu ambayo amesha kucheza Musa Kamara.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Nikamuuliza vipi huyu mchezaji, akaniambia bwana huyu ni bonge la mchezaji, hata kule kwao wanaamini atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea.
Mm. Timu ya taifa anamuita saizi yule au?
Amecheza michezo miwili tu timu ya taifa.
Mm.
Hana uhakika kutokana na timu ile na wachezaji wengi, lakini ana umri wa miaka 20 na maana ana nafasi kubwa ya kuja kuichezea timu ya taifa kwa miaka mingi zaidi.
Imesheheni wachezaji wengi.
Sasa baada ya ule mchezo kuisha, wakala ambaye Simba anamtumatuma Bwana Musa Kamara
Mm. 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 Mm.
Mm.
alimpa jezi ya Simba.
Na.